Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Rukanga katika kaunti ndogo ya Mwea Magharibi huko Kirinyaga wamepigwa na butwaa baada ya mwanamume kumuua mtalaka wake na kuutupa mwili wake kwenye shamba la mtama. Nduguye marehemu Anthony Muturi amesema mshukiwa anayejulikana kama Moses Macharia alimpigia simu baada ya kumuua dadake na kuutupa mwili wake katika shamba la mtama kwenye kijiji cha Rukanga, na baadaye simu ya mtuhumiwa hiyo ilizimwa. Muturi alisema alimpigia simu mamake na kwa pamoja walishangaa kupata mwili wa Alice Wanjiku mwenye umri wa miaka 29 ukiwa umelala kwenye shamba la mtama.
Na huyo ako hapa ameuawa, ni msichana wangu wa kwanza. Alikuwa ameolewa alafu wakaachana, na wamekaa maisha ya kuvurugana kila wakati, na mpaka wa sasa. Na kuna wakati alikuwa amemwahidi atamuua. Mimi nikachukua hatua, nikaenda kwa headman na tukaongea hiyo mambo, na akasema ni kuwekelewa, lakini leo ametimiza ahadi yake.
Mwenye ako hapa ni sister yangu. So bwana yake akanipigia simu akaniambia ameua.
Yangu inasikia uchungu mingi sana kwa njuu ya siku. Huyu mama alikuwa anajitafutia yeye mwenyewe. Ukiangalia huyu ni mama mdogo na ni mama ambaye watoto wake wanamtegemea maishani. Hata mimi nasikia roho yangu inauma, inadunda kama mimi mwanamke. Na inauma kwa nini? Huyu mama ameuawa kama nini, kama mnyama wa kichaka.
Kwingineko, mtazamaji, hali ya wasiwasi ilitanda katika mitaa ya Majengo na Shauri Moyo hapa jijini Nairobi Jumatano asubuhi, huku polisi wakikabiliana na vijana waliokuwa na hasira kufuatia kisa cha kupigwa risasi na kuuawa kwa mvulana wa miaka 17. Kijana huyo aliyekuwa akielekea msikitini Jumanne usiku alidaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi katika tukio ambalo limezua